Hiki ni kitabu cha Kutoka. Mwambie jirani yako, leo tunatoka. Leo tunatoka. Leo tunatoka. Kwa hiyo usiogope, haijalishi unasumbuka na nini, leo unatoka.
Musa amezaliwa Misri, na chanzo cha wana wa Israeli kuingia pale Misri ni kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu, huyu ambaye tumemsoma kitabu cha Mwanzo, alimwambia uzao wako utaingia kwenye mateso, lakini Mungu aliwakumbuka baadaye. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akampata mchumba wake Rebeka, wakaishi na Rebeka miaka 20 hawana mtoto. Baadaye wakazaliwa mapacha ambaye ni Esau na Yakobo, wakazaliwa kwenye tumbo la Rebeka, lakini baadaye akapatikana mtu mmoja ambaye Yakobo akamzaa Yusufu. Yusufu huyu ndiye aliyeuzwa utumwani. Yusufu ndiye aliyeingia Misri kwa kuuzwa. Ndugu zake walimuuza. Walipomuuza akaingia pale Misri, akaingia na shida, akaingia ni kijakazi ambaye alikuwa amesaulika. Kwa hiyo wana wa Israeli waliingia Misri kwa sababu ya njaa, waliingia kwenye mateso kwa sababu walikwenda kuchukua chakula, baadaye wakahamia huko huko. Walipokaa pale Misri, baada ya miaka kupita mingi, baada ya uzao ule wa kwanza kuondoka kwenda kulala na baba zao, ndipo walipoanza kuteswa. Walipoanza kuteswa, wakasema kwa sababu watu hawa ni wageni, kwa sababu watu hawa wanazaliana sana, wakasema tutakuwa tunaua kila mzaliwa wa kiume akizaliwa lazima auawe. Ninampenda Musa. Akazaliwa mmoja anaitwa Musa. Alipozaliwa Musa, mama yake akaona watamua, akachukua kisafina akaenda akamweka kwenye mto. Ni afadhali asiuawe akimwona mwanaye akifa, ili ni bora aende na maji, ni bora kafie mbele ya safari, maana uchungu wa mwana na uchua mzazi. Ndipo Musa akatupwa. Musa alipotupwa akaokotwa. Alipookotwa akalelewa pale Misri bila kujua yeye ni Mwisraeli. Musa alipolelewa, alipokuwa, akashangaa Waisraeli wanateswa, akashangaa Waisraeli wanauawa, akashangaa yeye hafanani na Wamisri. Asili ya Musa ni Mwisraeli. Judaism huyu jamani, Myahudi huyu Musa ni Myahudi. Ndipo Musa alipogundua, akakuta wenzake wanateswa, akamkamata mlinzi mmoja akamuua. Alipomuua akamzika. Siku nyingine anapita akashangaa wenzake wanateswa, akataka kuua, wakamshitukia. Musa akakimbia. Alipokimbia Musa akakimbilia kule Midiani. Alipofika Midiani akawa anachunga. Wakati Musa anachunga, miaka 40 ametoka pale Misri, amekwenda Midiani miaka mingine. Mwaka wa 80 Musa anaitwa. Wakati Musa anaitwa, yuko Midiani anachunga. Misri wameshamsahau, habari zake zimekwisha. Ndipo Mungu, Biblia ninasoma hapa sasa, inaniambia Musa akiwa yuko Midiani, yuko porini kule, mkwewe Yethro amemwajiri, ameoa kule, anaendelea na maisha yake, amesahau habari za Misri, amesahau habari za ndugu zake, yuko kule anaendelea kuchunga. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Musa akakiona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Kichaka kikumshangaza Musa, kichaka kikumtisha Musa, kitu ambacho kilisababisha Musa ashangae alipoona imepita muda mrefu kile kichaka kinaendelea kuwaka moto. Ndipo Biblia inaniambia akasema ni Nitageuka sasa ili nitazame haya maono. Kwa nini kichaka kinawaka moto hakiteketei? Kwa nini kichaka kinawaka moto hakiteketei? Biblia inaniambia ya kwamba alipogeuka ndipo aliposikia sauti ya Mungu. Mungu akamwita Musa mara mbili ya kwamba Musa, Musa, Musa akasema mimi hapa. Vua viatu, nchi uliyokanyaga ni mahali patakatifu. Nisikilize mtu wa Msumi, Mungu anataka kusema na wewe. Haujakubali kugeuka kama Musa. Mungu anataka kusema na wewe. Mungu anataka akutume ya kwamba uende mahali, lakini hautaki kugeuka. Utakapogeuka ndipo utakaposikia Mungu anasema juu ya maisha yako. Mungu anasema juu ya wito wako. Mungu anasema juu ya huduma yako. Mungu alisema na Sauli ya kwamba nataka utoke wewe na familia yako uende Msumi, uende kwa Msauzi. Kuna watu wamechoka, kuna waganga kule, kuna wachawi kule. Akamtuma Sauli. Sauli alipokuja akanambia, ndugu yangu, Mungu amenipa maono ya kwamba niende Mbopo nikajenge madhabahu. Nikaambatana naye nikasema sawa, tutakwenda huko. Mungu anakutuma uende mahali fulani ili ukaokoe watu wa mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomwambia Musa ende, Musa hakukataa wito. Musa mwanzoni alijua labda huyu ni nani, na ndio maana akasema mimi sijui kuongea, nitaongeaje sasa? Mungu lakini akajidhihirisha kwake, akasema ukifika kwa wana wa Israeli uambie mimi ni niko ambaye niko. Akajitambulisha Mungu jina, hilo jina lilitumia pia Yesu ya kwamba yeye ni niko. Kuna mahali walitaka kumpiga Yesu kwa mawe, kuna mahali waliokota jiwe ili waweze kumpiga Yesu, kwa sababu aliwaambia kabla ya Ibrahimu baba yenu kuwako, alisema mimi niko. Nisikilize wewe, Mungu ninayemhubiri ni niko ambaye niko. Mungu ninayemhubiri leo ni niko ambaye niko. Aliyesema na Musa, Yesu alijiita niko. Huyo ndiye aliyesema na Musa. Nimewafafanulia asubuhi, mahali popote utakapoona pameandikwa kwa herufi kubwa malaika wa Bwana kwenye Agano la Kale, huyo ni Yesu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Musa alisema hajui kuzungumza, lakini akasema, oh, nataka nikutumie hivyo hivyo, utakwenda na Haruni, utakwenda pale Misri. Nataka nikwambie, Mungu ameleta kanisa lake mahali hapa. Mungu ameleta huduma mahali hapa ili watu ambapo wamjue Yesu, ili watu ambapo waokolewe. Mungu amemtuma mtumishi wa Mungu Sauli ya kwamba nenda Mbopo, kama alivyomtuma Musa ya kwamba nenda kule Misri. Watu wapo kwenye vifungo, watu wanateseka, watu wangu wanateseka. Ndipo alipomtuma Musa aende kuokoa kwenye vifungo, aende kuokoa kwenye mateso, aende kuokoa kwenye ziki. Hiyo ziki ulionayo, Mungu amesikia kilio chako, na ndio maana ameleta kanisa, na ndio maana amemtuma mtumishi wa Mungu Sauli aweze kuweka hekalu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli hajaitwa bure. Nataka nikwambie Sauli umeitwa Mbopo kwa makusudi. Oh, ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu atoke, atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulani nami nitakulani. Sikiliza, kama kuna majeshi yamejipanga kwa ajili ya kupindua ili kanisa, kwa ajili ya kuliondoa ili kanisa, nataka nikwambie watalaniwa katika jina la Yesu Kristo. Maana Musa aliambia Atoke. Ibrahimu naye aliambiwa atoke. Alipokubali kutoka, akaenda pale Kanani akajenga madhabahu. Sauli naye alipotoka, akatoka pale Salasala na familia yake, na ndio maana mnawaona ndugu zake. Hata mimi nilipofika hapa, nimetoka, nimekubali kusapoti huduma ya ndugu yangu ambaye nimehubiri naye siku nyingi. Muulize, tulianza kuhubiri wengi, wengine waliishia njiani, wengine walikata tamaa, lakini wako ambao Mungu amewachagua ya kwamba lazima watoke waende ambapo Mungu anataka waende. Maana kuna watu wanateswa, maana kuna watu wanahangaika, maana kuna watu wanaangamia, maana kuna watu wana shida, maana kuna watu wana vifungo. Inatakiwa watoke. Leo tunatoka kwenye shida, leo tunatoka kwenye vifungo, leo tunatoka. Safari inaanza leo. Mwambie jirani yako tunatoka, mwambie ni muda wa kutoka, mwambie ni muda wa kutoka. Asante baba mchungaji, huduma nyingine imezaliwa. Niite muda wote kamanda, mimi natikisa muda wote. Ni muda wa kutoka. Lazima visiki vichimbike, lazima Yesu ahubiriwe Mbopo. Waganga wote lazima wajue ya kwamba Mbopo ina Yesu, ya kwamba Mbopo ina Yesu wa kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu walioitwa na Mungu, hata wakipita katika shida, hata wakipita katika siki, nataka nikwambie ilikuwa jambo la kawaida. Musa aliua kule Misri, Musa alikuwa ameshaua, lakini Mungu anasema rudi kule kule ukawatoe watu kwenye mateso. Musa alipofika kule alikuwa ni muoga, alikuwa ajiamini, maana anajua ya kwamba alikuwa ni mtenda dhambi, alifanya dhambi kubwa. Lakini nataka nikwambie, Mungu alikuwa na mpango na Musa. Mungu alikuwa na mpango na Musa. Mungu alikuwa na mpango na Musa. Haijalishi wamekuita mchawi, haijalishi wamekupa majina mengi. Hata Musa alikuwa ni muuaji, lakini Mungu alipoona Musa amekubali kugeuka na kuacha matendo mabaya na kuziacha njia mbaya na kuacha matendo mabaya, Musa akasema.